Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wabunge wa viti maalum tuko ndani ya bunge kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 66. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kitu kibaya ambacho kinaendelea ndani ya nchi hii, kilianza ndani ya bunge hili tukufu, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wengi wanaokaa ndani ya meza wamekuwa ni watu ambao wanakemea tabia hiyo ya kipuuzi, naomba niite hivyo. Lakini sasa tabia hiyo sasa inaendelea huko nje, ambapo Mheshimiwa Humphery Polepole, katibu mwenezi wa CCM, amesimama na kusema wabunge wa viti maalum wa Chadema wanapatikana mpaka wapitiwe na mwenyekiti wao. Sasa mwenyekiti, ifike mahala tutambue kwamba huo ni udhalilishaji ambao hauruhusiwi hata na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Polepole amekuwa anafanya kazi kwenye asasi za kiserikali kwa muda mrefu. Sasa kama hatambui haki hizo za kimsingi ambazo zinatolewa hata na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni aibu kwa Chama cha Mapinduzi kuwa na mwenezi anayedhalilisha wanawake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, ninaiomba Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
pamoja na hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho mimi naomba niseme ni kwamba ifike mahala nafasi za watu na cheo walivyonavyo viheshimiwe. Na ni aibu kwa kiongozi wa nchi hii kusimama na kusema kwamba mafanikio ya mwanamke ya kisiasa yanatokana na shughuli za kingono. Tunawajengea watoto wetu fikra mbaya ndani ya kichwa chao kwamba hakuna tena jitihada. Jibu pekee ni waende wakalalane na watu huko watapata nafasi. Hasa hatuwezi tukaruhusu kuwa na viongozi wa namna hiyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu nachokiomba sasa, ifike mahala tuiombe wizara na serikali utaratibu halisi wa upatikanaji wa viti maalum hujulikane. Lakini pamoja na hilo, huu uchungu unaokuja sasa unajengeka na matusi ya namna hii, ifahamike kwamba sasa tunahitaji mabadiliko ya
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Bunge, sitaki, unafahamu?
katiba kwa ajili tu
Taarifa ufafanuzi.
Sitaki taarifa sasa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tunahitaji pia mabadiliko ya katiba ya nchi hii kwa ajili pia ya heshima ya mwanamke. Sasa ifike wakati katiba iandike kwamba wanawake wakagombee, hata kama ni viti vya wanawake. Mfano nchini Uganda, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna viti vya wanawake lakini wanapigiwa kura na wananchi, inayotoa hata nafasi ya accountability wananchi kuweza kumwajibisha mbunge ambaye analipwa kwa kodi zao na mfuko wa jimbo wanapewa. Lakini
Asante sana Mheshimiwa.
Subscribe MCL Digital.